Mzaliwa wa visiwani Zanzibar, nina miaka 25, ila kwa sasa naishi Dar es Salaam, maeneo ya Mwananyamala Komakoma. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko na maisha yangu. Nimepanga chumba ambacho nalipia kwa mwezi shilingi 40,000. Pia ni fundi seremala. Nikisema fundi seremala namaanisha ni fundi vitanda, makabati, madresi na kila kitu ambacho kinahusika na mbao. Mimi unaniletea na kufanyia kazi yako. Kwa sasa nipo single, sina mtu, na pia niko na mtoto mmoja wa kike. Muda si mrefu naweza nikaenda kuitwa baba mkwe. Kazi yangu kusema ukweli kwamba inaniingizia kwa mwezi naweza nikasema 350,000, 200,000, nimekosa hivyo.
Nataka kujua mtoto wako na umri gani?
Mtoto ana umri wa miaka 3 na miezi 2.
Uko naye?
Yes.
Unaishi naye mwenyewe?
Yes.
Unaishi wewe na mwanao basi?
Vipi?
Unaishi wewe na mtoto wako basi?
Naishi mimi na mtoto wangu.
Ukiwa kazini mtoto anabaki na nani?
Nampeleka kwa dada.
Bwana Ali.
Abdallah Juma.
Wakati Mr. Right anaelezea profile yake na alipofika pale ambapo anasema amepanga chumba cha shilingi 40,000, Tamari na Yasinta walikuwa wanacheka sana.
Kodi. Tamari.
Sijajua ni kitu gani au sababu ipi ambayo iliyofanya mkacheka.
Tamari, wewe unaishi peke yako ama uko nyumbani? Tamari.
Mimi niko naishi nyumbani.
Unaishi nyumbani?
Uko nyumbani.
Ndio.
Yeye ulikuwa na haki ya kucheka.
Kwa unakula bure, unalala bure.
Yasinta, unaishi kwako au unaishi nyumbani?
Mimi nimepanga.
Umepanga.
Yeah.
Unalipa shilingi ngapi kodi yako?
80,000.
80,000. Kwa umempiga bao Mr.
Yeah.
Right. Kitu gani ambacho kwa kufanya unacheka baada ya Mr. Right kusema kiwango ambacho analipa kodi?
No, sijamcheka ila nimefurahi ameongea ukweli. Kwa sababu angekuwa mtu mwingine angejiproud. Alafu mwisho wa siku mtoto wa kike angetoka hapa angekutana na vitu vya 40,000.
Okay. Tamari, kitu gani ambacho kimefanya umecheka na unakaa nyumbani, hujaanza hata majukumu ya kulipa kodi?
Mimi nimecheka tu kwa kufurahi kwa sababu kwanza amesema kazi yake inamuingizia 200,000 300,000 per month I think. Sasa mtu kama huyo hapa akapange chumba cha 40,000, oh, yana hiyo pesa ina malengo gani labda?
Hilo ni swali namuuliza au? Kwamba
Kwamba
Yaani amesema biashara yake au kazi anayofanya inamuingizia kwa kiasi ambacho anaingiza ni 40,000, ni 200,000 au 300,000. Sasa mtu anaingiza 200,000 au 300,000 na yeye akapange chumba cha 40,000, oh, hizo pesa zina malengo gani labda apart from kupanga chumba na kujiweka katika mazingira mazuri.
sasa kwani unataka kwa hiyo hela yake ya mshahara yote alipe kodi?
alipe kodi. Maana
Hapana, sijasema yote alipe kodi, lakini kwa 40,000 na kwa mwezi 200,000 300,000,
Wewe kama ni wewe unaingiza 300,000, 200,000.
yani mimi najiuliza, Lulu anasema yeye anasema anashangaa kwamba kwa mwezi anaingiza 200,000 mpaka 300,000 alafu analipa kodi 40,000. Kwa hizo hela zina malengo gani?
Ah, ngoja.
Jamani, 40,000 kwa mshahara wa 200,000 300,000 ni sawa si sawa?
Sawa. Mimi nataka nimuulize yeye.
Lakini mimi namuelewa Tamari, anaishi kwao, anakula bure, analala bure.
Hapana. Yeye kama kwa mfano anaingiza hiyo 300,000 200,000 kwa mwezi, yeye angepanga chumba cha shilingi ngapi?
Ungepanga chumba cha shilingi ngapi?
hata at least basi angepanga hata chumba cha
Wewe ungepanga chumba cha shilingi ngapi?
Subiri, ungepanga wewe ungepanga cha shilingi ngapi? Tunakujua wewe.
60 70.
Anaishi kwao, anakula bure, analala bure.
Twende kuna reaction. Twende kuna reaction.
Tuna kwenye reaction.
Kaila nakuaminia, Kaila, Vivian nakuaminia and mama Nasa.
So tulikuwa tuna taa tatu, hizi ngapi?
3, 2, 1.
Mary,
Wewe Nasma. Nasma, kwani umeondoka? Hauwezi kuwa kwenye chumba cha 40.
Alafu Mary, kwa nini tutuambie kwa nini aliwasha taa kwa kazi?
Hauwezi kuwa kwenye chumba cha 40 au?
Naweza ila sijapenda.
Kazi ya ufundi seremala.
Sipendi.
Umeona naye atakufanya kama mbao mbao, atakunja kunja hivi. Ama
Atanisumbua baadaye.
ha? Mafundi seremala na wasumbufu.
Kwenye nini?
Ataumwa kifua.
Ha, si utakuwa unampigia maziwa?
yani jamani, sisi wanawake jamani, hivi umwache mtu kwa sababu ni fundi seremala?
Kwani Nasma? Nasma. Kitu cha kwanza ambacho kilikufanya ukamwachia taa ilikuwa ni nini?
Yaani nimependa jinsi alivyo, muonekano wake, yaani ni msafi, umenielewa? Na napenda pia mwanaume amechangamka pia. Yes. Yaani hicho ndio kimenifanya nimwashie taa.
Profile yake tu ndio imekuangusha.
Imeniangusha sana.
Kwani hao wanaume wakishachangamka mnapata faida gani? Yaani mkute mwanaume ndo kashadabuka sasa. Haya nyinyi mnaingiza nini akidabuka?
Kwa sababu mimi mwenyewe pia nimechangamka.
Jamani.
Lulu, yeye anasema kwamba jamaa amechangamka, yeye kachangamka, ila Kazi ndio imemfanya atoke.
Kuna taa hapa ya Mary.
Kwa hiyo uchangamfu sio issue.
Anaogopa baadaye jamaa ataumwa kifua.
Sawa, tunaheshimu mawazo yako.
Maamuzi yake.
Kaila, sikukutegemea Kaila. Mary ameingia eh? Mary ameingia? Eh?
Ushakutana na ile situation, kitu ambacho ukitaki Mungu ndo anakuletea.
Yeah, usimpenda kaje.
Kila unakikatalia Mungu anakuambia ndio hicho cha kwako.
Usimpe kwamba alikuwa anazima taa izimiki au? Eh?
Alizima ikawasha ikawaka.
Kweli Mary?
Baada ya kuzima tena akawasha.
Ndio kilichotokea? Wewe kwa nini umeondoka?
Ulishawahi kuwa na fundi seremala? Ulishawahi kuwa naye? Ulishawahi kuwa na fundi seremala?
Ushakuwa na mafundi seremala wangapi? Nakudanganya.
Hapana, yani unaweza kumpelekea hata kitu chako, hata kutengenezea kabati, akakuzungusha ndani ya mwezi, mwaka. Jiulize hapo ukiingia kwenye mahusiano naye.
Sasa mahusiano na biashara vinaingilianaje jamani?
Atakuwa ananidanganya pia.
Kuna Mary hapa. Mary vipi? Umezima tena taa? Uliwasha?
Mary hajui mic, hajui taa.
No.
Eh?
Ni mistakes tu ambazo zinatokea.
Okay.
So, yeah.
Sawa. Umezima taa ama unamwashia taa Mr. Right?
Namwashia kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeni influence apart from physical appearance au labda kwa jinsi lifestyle yake.
Yeah. Unaweza kutujuza ni vitu gani hivyo ili naye apate kujua?
Kwanza ni mweusi, nimependa kala yake.
Ndio. Okay.
Cha pili ni msema ukweli kulingana na situation ambayo yuko nayo, lakini ameweza kuitoa wazi mbele ya hadhara kwamba ni mtu wa design gani, na isitoshe mtu kuelezea kwamba anapata kipato kiasi fulani, ni watu wachache sana wanaweza kufanya hivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tuseme nimependa pale ambapo amejielezea uhalisia wake, japo by my side sio kwamba yani ndo amenivutia kwamba naweza nika date naye.
Lakini umemwashia taa umeona kwamba ana kitu, mnaweza mkafika mbali, si ndio eh?
Yeah?
Yeah, haya kama momo.
No.
Yeah.
Mary inaonekana Kiswahili kwanza kusikii vizuri.
Yeah. Sikia.
Mbaya hiyo. 3, 2, 1.
Dati amewasha taa, Dati amekataa. Hakuna aliyewasha, wote wamekataa.
Kwa nini kimetokea jamani?
Yes, ni huzuni na ni majonzi kwa Mr. Right number 1, lakini haijaharibika kitu bado kwa sababu yupo Golden Girl.
Golden Girl.
ST Bongo, nyumbani kwanza.